Naam, jioni njema popote pale unapotegea KTN leo wikendi. Karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzo. Kuna taarifa kadhaa tu ambazo tunazozisubiri mtazamaji kutoka mashinani, ikiwemo taarifa tulioipa kipaumbele ambapo ni ya uhalifu, mama mmoja ambaye ametolewa uhai na mtoto wake. Ni taarifa ambayo imetokea saa chache tu kutoka sasa, nyakati hizi za jioni, kutoka sehemu ya Mukurweini kule, na itakujia bila tutaisubiri kidogo, yani ni taarifa ambayo inaendelea kuingia kwenye mitabendi zetu hapa studio ili tuweze kukupeperushia kwa njia ya moja kwa moja pia. Lakini kando na hayo, mtazamaji, huku visa vya uhalifu vikiendelea kukithiri hususan katika sekta ya usafiri wa umma, ima ni kwenye magari ya umma kutekwa nyara au mauaji ya wahudumu na vile vile wasafiri. Sasa baadhi ya wamiliki wa matatu wameweka kamera za siri maarufu kama CCTV katika baadhi ya magari yao ya umma ili kuwanasa wahalifu ambao wanaowalenga. Mwanahabari Hussein Mohamed alipata fursa ya kuangazia namna magari hayo yanavyowekwa kamera hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni kilio cha mama huyu baada ya mumewe ambaye ni mhudumu wa matatu kudaiwa kuuawa na maafisa wa polisi katika hali isiyoeleweka, hali ambayo ilizua mvutano kati ya wahudumu wa matatu na maafisa wa polisi, huku wakitaka haki ya mmoja wao kupatikana. Lakini sasa wengi wao wametafuta suluhu mwafaka katika suala nzima. Hii ni mojawapo ya karakana na pia sehemu ya kuweka kamera za siri maarufu kama CCTV katika magari ya umma. Baadhi ya washikadau wa magari ya umma wameamua kuweka kamera hizo katika magari yao.
Kamera ni ya siri, haifai kuwa ina
Hapa mhandisi mkuu anamweleza mmiliki huyu baadhi ya taratibu walizotumia na mahala ambapo wameweza kuzificha. Lakini ni jambo gani lililopelekea haya?
Naweka nyuma driver partition, lakini yenye ina nafasi za kuingiza mikono. Hapo ikawa tena ni shinda, mtu anaweza ingiza mkono, anaweza onyesha we bunduki, unaweza ukasimamisha gari kwa ghafla ama ukatii vile anataka.
Tuwajue kwamba wale maabiria ambao wamebebwa kwenye magari wapo salama, waangaliwe kwa uzuri, na pia tukuwe na ile records za kusema kwamba labda wakati gari imefanya hiyo shughuli kutoka asubuhi labda mpaka jioni.
Wenye magari pia wana uwezo wa kujua mahala ambapo magari yao yapo kupitia mtindo wa GPRS. Wasimamizi wanakariri kuwa usalama ndio umechangia wawekezaji kuweka kamera za siri katika magari yao za usafiri wa umma.
So much interested in it to a point that they call the drivers to know where they are because of the carjacking, these other things. So, I mean, they feel very safe.
Kwanza tunaweka skrini ambayo ndio hii, alafu nyuma yangu hapa kuna kamera inaona huko nyuma, na partition ya driver hapa ni fully closed.
Kuwepo kwa kamera hizi pia kumevutia maoni tofauti kwa wananchi.
I've been a victim. I lost a very nice mobile phone that I had hardly used, and it was painful. So it is important.
Kuja kuchukua hongo. Naona bado inatuokolea juu haezi kama achukue hongo hapo juu anajua anamulikwa.
Ni mfumo ambao wengi wa wakazi tuzungumza nao wanakariri kuwa ndio utakao mwamko mpya katika kubadili utovu wa usalama na pia ufisadi katika sekta ya matatu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.